Mbunge wa Jimbo la Rorya Jafari Chege amefika katika soko kuu la Obwere katika mji wa Shirati wilaya ya Tarime na kuongea na wafanyabiashara wa soko hilo pamoja na ukaguzi wa eneo ambalo ujenzi wa soko utafanyika. Pia ameahidi ujenzi wa barabara ya lami kutoka Utegi mpaka Shirati, Kirongwe border na Sota bandarini utakamilika kabla ya mwaka 2025 ili kuweza kuimarisha uchumi katika wilaya ya Rorya.
Nilikuja kukagua tu eneo ambalo tumeshatenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa soko lenu kama nilivyowaahidi. Na kiukweli tutalijenga kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza mwezi wa tatu huu, ndio maana naenda kukaa na viongozi ili tuwaambie tumetenga kujenga upande gani. Tutaenda awamu ya pili mpaka awamu ya tatu. Ninaamini mpaka kufika 25 angalau hapa pamebadilika, pameendana na watu wa Shirati. Sawa sawa. Na hilo ndio deni langu kubwa nililokuwa nimebakiza kwenu wakina mama. Na mimi sina shida kabisa. Nikisema kesho kutwa narudia kugombea, mtaninyima kura? Wakina mama, nilipokuja kuomba kura kwenu, cha kwanza mlikuwa mnaniambia maji, si ndio? Hata nilipouliza swala la pili tena mkaniambia ni maji, si ndio? Nikirudia kuambia la tatu mkaniambia ni maji, sawa sawa? Na mimi nikawaletea maji tayari. Nilipokuja kukutana na wananchi wote, mkaniambia kinachowasumbua cha pili ni barabara, si ndio? Barabara za mitaa zitengenezwe. Si tumeshatengeneza? Tumetengeneza. Sasa cha tatu kinachokuja ni kuboresha eneo la soko lenu. Na mimi kabla sijamaliza 25, niwaambie ukweli hapa, nitakuja kufanya mkutano mkubwa sana, ni kuhakikisha hii lami ya kutoka Utegi mpaka Shirati inatengemaa. Hilo deni ambalo nimebakiza kwa Wanarorya, sawa sawa, na kila siku naamka nalo. Huko nyuma walikuwa wanasema kuna baadhi ya mambo walikuwa hawajakamilisha. Bajeti ya mwaka huu wameniambia wameshakamilisha. Ninaenda mwezi wa tatu kuhakikisha angalau barabara hii inatengewa fedha kwa ajili ya ujenzi wake, na haitakuwa yenyewe mpaka Shirati. Tunataka tuombe mpaka Kirongwe, lakini pia tunataka tuombe pale kwenye kona iende mpaka kule kwenye bandari ya Sota. Kwa hiyo tunaomba mambo mawili. Naomba barabara iende mpaka Kirongwe, lakini nimeanza na kuchomeka iende bandari ya Sota, kwa sababu bandari ya Sota nayo tumeanza kuzungumza namna ya kuifufua ili iweze kuwasaidia kwenye upande wa uchumi wa maeneo haya. Ndugu zangu, mimi nina mengi sana ya kuzungumza na nyinyi. Niwaahidi kabla mwezi wa 4 sijarudi ndani ya bunge, nitatengeneza mkutano wa kuja kuzungumza na nyinyi yote ambayo tumeyafanya na yapi tunategemea kuyafanya kwa mwaka huu unaokuja. Sawa sawa. Leo nimesema niwasalimie. Lakini haya yote ndugu zangu, mniwie radhi. Haya yote haya siwezi kuyafanya bila kuwa na hawa madiwani wangu. Hawa madiwani hawa ni madiwani wenzangu, lakini wananisaidia sana, hasa hawa wakina mama.
Naye diwani wa kata ya Mkoma Musa Sode anatoa ahadi ya kuwatendea wema akina mama, vijana na wazee.
Ndugu zangu, leo hii tulikuwa kwenye vikao vya halmashauri kupitisha bajeti. Habari njema kwa wanamkoma, bajeti tuliyopitisha mwaka huu Mkoma tumepata milioni 200 na. Kwa hiyo tunawahakikishieni bado kazi inaendelea na tunawaahidi tutaupiga mwingi zaidi. Na kina mama wa sokoni nawaahidi mimi kama diwani wenu. Juzi mmeona nimeanza kwa vijana wa bodaboda, nimewawezesha pikipiki. Sasa nakusanya nguvu na kuja sokoni kwa fujo. Nitahakikisha kina mama mnapata pesa kwa ajili ya kufanya biashara zenu ndogo ndogo. Mlitupa hii nafasi, ni lazima tuitendee haki na tuwatendee haki nyie kina mama na vijana na wazee. Hili tunawaahidi na tutafanya.
Hii ni Daily News Digital, nami ni Lovin Kefa. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter.